So hello guys, welcome to my channel again. This is BOSCO the Great. Tuko huku mtaa, tuko home and we are still trying to figure out venye tutafika Migingo so that we can see if I'll help my mom and sister. Imekuwa si rahisi sana but we are really really trying and we are really trying. So niko hapa mahali and nimesema nitoke nje ni wathank sana kwa wale waliweka jina kwa pot. People have been sending me good testimonies. Wengine wananiambia, "Hey BOSCO, bado sijaona yangu." Relax, something good is coming. Keep putting your name inside the pot. Mi na insist sana, keep putting your name inside the pot. Watu wengi wananipa testimony mzuri. Some are telling me how wonderful God has done for them, and I'm so so much grateful that God is doing a lot. Mtu alitubless na bag akasema tusibebe tu pot hivyo hivyo mandazi mandazi, so we are calm and we say thank you so much kwa wale wenye wametusaidia. Until now we have a bag that we can put the pot safe and sound. Juu God anaendelea kufanya vitu mingi kwa life yenyu, God anaendelea kufanya vitu mingi kwa life yangu, and a lot of people are doing amazing things outside there. And what I can say is thank you so much na Mungu awabariki. Haikuwa ni kupenda kwangu ati mimi nikuwe nini, nikuwe missionary ama something like this, but helping people has helped me to travel, to know people, to connect. Wengine relationship zao zilikuwa zimeharibika, now they are doing fine. Wengine wamepata promotion. Some of you are getting big big and bigger promotions, and may God bless you sana, eh? Tunasema keep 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 sharing my videos and subscribing. And one thing that I'm saying, tupaije bigiji mesha sukari. Yes. And one thing that I'm saying is that kama hujaweka jina kwa pot, uko na shida ya biashara. Kwanza hapa kwa biashara ndio naona watu wanashikilia sana, wanapata mafomu, njia zao zinafunguka, biashara zinafunguka. Hapa kwa biashara hapa. God is telling me that some of you need to put your names inside the pot for your business. Plant a seed for your business. Dhabihu kwa biashara yako so that you can enjoy what God has for you. Kuna watu wamefungia biashara yako tu bure. Kuna watu wamefungia relationship yako na biashara yako. That's two things. Ndio vitu tunaongelea. Nikisema biashara inamaanisha kazi yako, inamaanisha any business that you do, unapata isongi, unanunua tu stock na hujui zinaenda wapi, pesa inaenda wapi. Put your name inside the pot so that I can reveal to you what is going on in your life, because so many people are in your houses. Hao wenye wako kwa manyumba zenyu, hao wenye wako kwa manyumba zenyu huko ndio wanafanyia mabaya. Kuna mwingine aliniambia, "BOSCO, this and this happened." Kibahati mbaya kimungu mungu tukapata ni anko yake na amekuwa kimroga and stuff. Mi anko yangu akini haizi niroga. I can do him very bad. Wacha nisimthreat. But guys, what I'm here to say that as I'm going to this journey to Migingo, please, I need your support. Hata kama ni financially, prayerfully. Kwanza hapo kwa financially sana nimesimama. I need more than 20,000 shillings for me and my cameraman hapo nyuma. Ama vipi bro? Yeah, so if we get this money, we'll be so happy. Haba na haba hujaza kibaba. Ikuwe ni 20, ikuwe ni 10. We support us. How I will reach there and help my mom. I know that maybe they're trying to play with my mind. But something is telling me that if I waste a lot of time, I'm going to miss my mom and my sister. So ni nyinyi munisaidie. Let them not end like Ondili ended. This is not going to happen na mi siendi kukubali. All I need is 20,000 shillings for the two of us. Na mwenye atatusupport hapo, I swear to God, your name is going to be in the pot of life. I swear your name is going to be there. Mi mtu yote atanisupport, I'm going to put the name there. Mi hiyo jina M-Pesa yenye itakuja ndio ndaweka hapo. Hiyo jina M-Pesa yenye itanisupport, sema BOSCO, this is use this for your transport and blah blah blah. I'll put that name inside the pot. And the spirit shall remember. Mtume watakumbuka na hawatawahi sahau vitu zenye mmenifanyia, because you guys are just amazing people. Mi nasema God has done a lot. Jana jana tu hapa mwingine ametupeleka kwa shamba yake, then we met Mtume. I'll put that video na huko mwisho. So we met Mtume hapo kwa shamba.
Kimungumungu tukapata sijui wameweka manyoya ya kuku kwa mti mahali na mea and stuff. Last time I was in Trans Nzoia, we found teeth, hizi meno. Tulipata hizo meno kwa shamba ya mtu. Tulienda mimi na cameraman ama vipi bana? And we did a lot of amazing things there. That man is now a changed man completely. Nakwambia tulizipata hivi meno. Kuna wale wanatumia hizi meno za mbuzi, za ng'ombe kuweka vitu kwa maboma. Sasa hizo ndo zinatumika sana. So I'm telling you, God is using us, the young people, to change the world, to change your lives. So kama unatakiwa biashara yako, you are just trust in me, trust in God that the moment you put your name inside this pot, everything, everything, everything is going to be okay. The moment you just put your name inside the pot, everything is going to be okay. Hii safari si rahisi, but mi najua mko na mimi. You guys are doing amazing things. Napitia challenges mingi sana saa zingine. Saa zingine nasota. Kama saa hii nimesota. Saa hii sina do. I don't have a car, by the way. So if you see me telling you to help me, it's for you to help me with transport so that I can finish what I started. I can finish what God really started. No, kufanyia kamera hivyo. I really started what God want me to do. You know? Huyu jamaa kamera anasumbuanga sana. So guys, I need you to support me financially. Mimi hata mtu akinipea 20K anaambia BOSCO, tumia 20K kutoka hapa hadi Migingo na cameraman wako na lunch na nini. Me, I'll be so happy and may God bless you so much. Nimesema ndaka video nyingine hapa mwisho. So video tuko nayo? Yeah, so after this video we are going to put this video hapa mwisho muone venye kulienda. Huu mtume mimi sijui alitokea wapi, but if God has sent them for us, he's going to send them for you. May God bless you for watching my video. I think hizo ni enough tumeongea, na Mungu awabariki. Until we meet again, bye bye.
Instincts zako ziko sawa kabisa. Mahali hapa imewekwa nguvu ya giza, maana mimi nimetokea hapa nikuelekeze. Najua uko katika harakati ya kwenda kule Migingo kusaidia mama yako mzazi na sista yako. Tunakuombea Mola akukabidhi zile zote unavyozihitaji katika safari yako ya Migingo, ila lazima usaidie familia hii kwanza. BOSCO,
Yeah.
Roho Mtakatifu ambao jana usiku nimekuonyesha utoke uende kwa safari yako ya Migingo, Roho hiyo Mtakatifu iko na wewe hapa.
Nilikuwa nataka nifike Migingo mtume, lakini sijui nitafika aje.
Tunajua ya kwamba unahitaji financial support
sana, kubwa kubwa sana,
maana hauna gari, lakini usijali, Mungu anakuweka wewe katika temptation. Mungu anaenda kuguza wanne watano, watu wale kwa mafans wako, wale ambao wako na roho ya utu, takusaidia katika hii safari yako ya Migingo. Taitisha sapoti ukishatoka hapa kwa hii mishoni ya saizi. Kesho asubuhi yafaa uende katika Migingo.
Lakini mtume, si muende tu msaidie mama yangu kama mnaweza mfike kwanza, alafu mimi nitafika Saturday.
BOSCO, BOSCO,
Eh,
imani iko wapi? Imani yako iko wapi? Mbona unayumba yumba? BOSCO,
imani yangu iko sawa, ni vile tu.
Sisi tunajua ya kwamba Mungu ako na wewe na amekuwekea future iko bright. Sasa lazima uharakishe. Tumekuambia ya kwamba safari yako ya Migingo iko sawa, Mungu ashapanga.
Maana mafans wako watakusaidia kwa hiyo, lakini kesho na kesho kutwa na kesho ingine Mungu anapanga. Usiyumbeyumbe katika imani.
Na siuite hata mtume mwingine ama mtume Yohana ama mwingine akuje akusaidie. Sijui hata Mbilia ako wapi, sijui kama mama akikufa hata.
Mtume Mikaeli yako tayari anakungoja Migingo. Mtume Mikaeli ambayo ni mkubwa wetu wa watume anakungoja Migingo, huu mtume wa vita. Sasa lazima uharakishe utoe hii uchawi iko hapa, uharakishe uende Migingo usaidie mama yako mzazi. Kumbuka, lazima uitishe sapoti kutoka kwa fans wako ambao hao Mungu ameguza roho yao leo, siku ya leo, kukusaidia katika safari hii. Hiyo pesa unahitaji sio mingi, watakusaidia.
Ni pesa mingi sana. Nitatoa wapi 30,000? That's a very big journey.
Najua ni elfu,
Lazima nifike bahari mtume, lazima.
tumeona hiyo bajeti mzima 30,000, lakini Mungu amesema lazima uende Migingo usaidie mama yako. Hii ni nia na will of the Lord, thou shall never doubt.
Kwani sasa wangetuma tu mtume Mashua jameni. Sasa
BOSCO, ni wewe umechaguliwa, ni wewe umechaguliwa miongoni mwa wale wote ambao wako. Sisi tunajua ufalme wa mbinguni upo na watu wengi, lakini ni wewe Mungu anachagua.
ona huyu rafiki yangu hapo mwenye anashoot hata yako na kwao, anafaa akae kwa nyumba yao ama aje bro?
Ndio.
Lazima pia akae kwa na sina uwezo ya kukula watu wawili.
Basi kishamaliza hii misheni ya Migingo, tutaanza kukupatia mishoni mzuri mzuri, mishoni zile zinakupeleka katika estate, maana crime nchini Kenya, Nairobi imeendelea ikakuwa mbaya.
Na huyu mtume amejulia wapi hizo vitu jameni?
Mungu,
Tuachane na crime. Mimi napigana na evil demon. At least wewe ni mtume, at least naona unakaa kama rika yangu. At least unihuruma uone hata hii vita siwezi pigana.
ndio maana mimi nakutetea BOSCO. Kesho ukienda Migingo utapatana na Mtume Mikaeli ambaye ni mkubwa wetu wa watume. Tushajadili hivi na wewe, ukishamaliza mishoni ya Migingo, ukishasaidia mama yako mzazi na sista yako,
Hiyo ndio nataka, najua tawasaidia, lakini at least mniharakishie baraka tuone venye.
tutaanza kukuharakishia baraka. Basi nenda uki
Na pia ubariki hao wengine wenye.
BOSCO, hatuna muda sana, nataka usikize
Okay.
na kuelekeza mahali hapa ambapo kuna uchawi na nguvu za giza. Nataka uondoe mishoni yako ya mwisho hapa, kisha uende Migingo. Ukienda hivi upande wa kushoto, sikiza vizuri BOSCO,
Yes.
sikiza kwa makini. Ukienda upande wa kushoto utapata mti, matunda mdogo wa maembe. Hawa wana nguvu za shetani wamekuja wakapandilia hapo nguvu zao za giza, ndiposa familia hii ambalo familia ambayo inaheshimu Mungu iweze kuendelea. Wale wana Illuminati, nguvu ya giza, wanajaribu kukalia Illuminati ambao wanajaribu kutake over dunia. Vita ambayo unaenda kupigana Migingo ni vita ya Illuminati, vita hatari. Uko tayari?
Niko tayari lakini mkuwe around ndio vita ikifika mkuwe mnasaidia.
Sasa lazima uitishe sapoti kutoka kwa fans wako ambao Mungu anaenda kuwaguza roho ready tayari, Mungu ashaguza. Na uende Migingo, saidia mama yako, saidia sister yako, takuleta kwa mishoni za Nairobi. Basi nenda.
Gani mtume ni gani? Mtume Gen Z. Nataka kusema mtume Gen Z, sasa mtume Gen Z ananisaidia aje? Guys, hapa kuna kitu imechimba hapa.